Wasikia mtazamaji wa Bongo5 TV, hawa ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao walikuwa na biashara zao ndani ya lile soko ambalo limeungua moto, wakiwa wamefika asubuhi hii ya leo, lakini ndio wamekuta hivyo soko limeungua na hawana pa kuanzia, hawana pa chochote cha kufanya, ni vilio tu hapa vimeweza vimetawala. Kama unavyoona hapa vilio, ni vilio kabisa. Tunaona watu walikuwa wamekopa benki kwa mujibu wanavyosema, lakini ndio hivyo biashara zote zimeweza kuangamia na bado mpaka sasa hivi kuna jitihada zinaendelea za kwenda kuzima moto Kariakoo hapa, soko ambalo lilikuwa linategemewa na wafanyabiashara wengi, na tumesikia matamko mbalimbali kutoka siku ya jana, viongozi wa serikali, waziri wa viwanda na biashara Kitila Mkumbo, lakini pia mtazamaji wa Bongo5 TV, kama ulivyoona siku ya jana tukio la moto katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, na jitihada zilikuwa kubwa sana toka usiku wa jana kuhakikisha moto ule unazimwa, lakini final leo asubuhi tumeona kamanda wa kikosi cha zimamoto ameweza kutoa tathmini yake ndogo kuhusiana na tukio hili, lakini pia kufanikiwa kwao kuzima moto huu. Na kama unavyoona sasa hivi hali ni shwari tena katika maeneo haya, ingawa wafanyabiashara bado hawajarudi. Hebu tuungane naye tusikie taarifa yake, lakini pia tutazungumza na wananchi kuhusiana na yote yaliyotokea.
Ya, sasa hivi tumemaliza kazi ya kuzima moto. Kwa kawaida na kwa mjibu wa kanuni zetu, baada ya uzimaji wa moto kinachofuata ni uchunguzi. Kwa hiyo tuvute subira, tuwe uvumilivu, kinachofuata ni uchunguzi. Kwamba kutokana na ukubwa wa eneo lililoungua bado kutaendelea kuwa na gesi ambayo haifai. Kwa hiyo wafanyabiashara wataanza shughuli zao pale watakapojulishwa, hali itakapokuwa shwari. Kwa hiyo kwa kesho itakuwa sio rahisi kiasi hicho, inabidi mpaka watakapopewa taarifa. Lakini pia naomba niongezee kwamba kikosi cha zimamoto viwanja vya ndege nacho kilishiriki kikamilifu katika zoezi hili. Asanteni sana.
Naitwa Sajida Kagasheki, ni mfanyabiashara katika hili soko la Kariakoo liloungua. Kuanzia saa 1 jioni jana kulitokea moto mkubwa ambao kwa kweli ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba hakuna aliyeokoa kitu chochote huko ndani. Lakini sisi wa nje tukawa tunajaribu kutoa vitu vyetu kwenye vigoli hivi vya nje, tukawa tunavihifadhi. Mwisho wa siku tukaambiwa tutoke, maaskari watalinda, lakini cha kushangaza tayari mizigo yote imeibiwa. Asilimia kubwa ya mizigo yetu imeshachukuliwa na iliyobaki imeloa, wala haifai tena kwa ajili ya kufanya kuuza. Yani kwa kifupi, mazingira kwa kweli ni magumu sana, hatujui tutafanyaje, nikizingatia asilimia kubwa wafanyabiashara wote wanakopa mikopo. Kwa hiyo hatujui hatima yetu itakuwaje kupitia huu moto ambao umetokea. Ndio hivi mnavyoona naokota vitu ambavyo naviona viko chini na kusanya kusanya, lakini havifai tena kwa kuuza. Sijui itakuwaje. Tunamuomba Mungu atusaidie na serikali yetu ituangalie kwa jicho la pili, angalie namna itakavyoweza kutusaidia.
Hadija Mohamed Chande.
Okay, tueleze wewe kama mfanyabiashara na huko maeneo ya Kariakoo muda huu hapa, bila shaka umeathirika kiasi gani na una wito gani?
Kwa kweli tumeathirika, tumeumia, yani tumepata umaskini na hatujui tutaishije na watoto.
Wewe taarifa ulizipata ukiwa nyumbani ama usiku ulikuja hapa?
Nilikuwa sijatoka kazini.
Ukasikia kwamba soko, una wito gani sasa?
Wito kwa serikali waongeze bidii kwa sababu moto kama huo kuwaka toka jana mpaka saa hizi bado unaendelea kuwaka. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana. Nchi yetu kubwa, nchi yetu sio maskini. Fire hakuna, fire zinakuja hazina maji. Kwa kweli tunasikitika sana.
Naitwa Jembe Mohamed, mfanya biashara wa Mnadani hapo sokoni Kariakoo. Kuhusu tukio la moto nilipata habari jana kwenye saa 2 kwamba kumetokea maafa ya moto hapa. Jitihada mbalimbali wamejitahidi kuzima, lakini mpaka kwenye saa 4 saa 5 hali ya moto ilikuwa inaendelea na Endelea nayo hiyo, tumeangalia mpaka kwenye saa 6 hivi. Nadhani bado moto ulikuwa mkubwa, wameshindana nao. Wamejitahidi kwa kweli hao wazima moto.
Na bila shaka wewe umeathirika kiasi gani na
Mimi tukio hili sikuathirika sana kutokana mimi ni jirani zangu tu hapa. Mimi biashara yangu iko sokoni hapa Mnadani Kariakoo Auction Mart.
Labda una wito gani sasa kwa serikali na wadau?
Wito wangu kwa serikali, inapotokea majanga ya moto, kwanza jeshi la zimamoto liwe standby, alafu liwe na vifaa ambavyo vinaweza kuhimili moto kwa hapa maeneo ya mijini. Vifaa ambavyo vinakuwa duni, wanashindwa kuhimili majanga ya moto. Serikali iboreshe jeshi la zimamoto.
Unaitwa nani?
Naitwa Jembe Mohamed.
Shukrani sana.
Asante.